Naam, shalom shalom, watazamaji wa peji ya Nabii wa Ishara Tanzania, unatazama live kupitia Facebook moja kwa moja kutoka katika ukumbi mkubwa kabisa wa maombezi wa Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Hakimu, kama ulivyoweza kutengenezwa na mafundi wetu ambao wamehangaika kuhakikisha hapa ukumbi unakaa sawa ndani ya wiki hizi mbili. Na Mungu awabariki sana wote mliochangia na kusimama na Nabii wa Ishara Tanzania kuhakikisha unabii wa kimataifa wa mataifa mbalimbali na unabii wa nchi unakwenda bila shida, na unabii wa watu wafunguliwe kupitia ukumbi huu. Kama unavyoona mandhari ya mwanzo kabisa ndio hii inavyoonekana hapa Lango la Baraka hapa Mbezi kwa Hakimu, ambapo kesho tunatarajia ni kumiminika kwa watu wageni mbalimbali toka kila kona kuja kushuhudia uzinduzi wa ukumbi mkubwa kabisa wa Lango la Baraka chini ya Nabii wa Ishara Tanzania. Na hapa tunakwenda moja kwa moja kusikia machache kwa mtangazaji wetu wa ofisi ambaye yuko hapa mbele atakayejitambulisha mwenyewe. Mimi nao furaha kwa ajili ya wewe ambao umechangia, na ukumbi kama unavyouona angalau unapendeza, unapendeza, unapendeza kwa kweli, unapendeza. Mafundi wamejitahidi, na hapa tunaona watu wanaojaribu vyombo wakiwa usiku wamejaribu na wengine wamesalia kama hivi unavyoona, lakini hapa kuna mtangazaji ambaye yeye anajua mambo mengi zaidi yanayotaka kwenda kufanyika. Karibu mtangazaji kwa ajili ya kuwapasha watu habari juu ya mambo yanayokwenda kufanyika kesho Jumamosi hapa Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu kuanzia saa 4 asubuhi. Nini ambacho watu watarajie?
Amen, amen. Shalom, shalom ndugu natufuatilia kutoka maeneo mbalimbali ndani ya nchi na hata nje ya nchi. Nipende kuzidi kuwashukuru sana wale ambao walikuwa wanachangia huduma hii kuweza kuendelea, kwa sababu kama mnavyoona Nabii wa Ishara hapa mambo ni moto kweli kweli Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nipende kukualika tu katikati ya siku ya kesho, kwa sababu taarifa nilizonazo kwamba mambo ni moto, na pia hivyo kadhalika kuna wageni ambao wametoka nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam wameweza kuwasili mahali hapa, hususan watu wa Tanga wamefika mahali hapa na mikoa mingine ya jirani. Kwa hiyo hata wewe uliyepo Dar es Salaam maeneo mbalimbali, nipende kukukaribisha kwa sababu kutakuwa na wahudumu mbalimbali, waimbaji mbalimbali, manabii watakuwepo mahali hapa, wachungaji, maaskofu kwa ajili ya kuzindua hiki kitu ambacho tumekifanya kwa pamoja, mimi na wewe na nabii wetu wa ishara ambaye anatabiri mambo makubwa na anazidi kutokea, na sasa hivi amekuja Dar es Salaam kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nipende kukukaribisha sana siku ya kesho, kwa sababu mambo yatakuwa ni mazuri, na pia ibada yetu itaanza kuanzia saa 4 mpaka saa 9. Alika jirani yako, rafiki yako, kwa sababu tuna mambo mazuri kweli kweli. Usijali kuhusu mchana. Kuna wengine naona wanajiuliza mchana itakuwaje, matumbo itakuwaje? No, usijiulize kuhusu hilo, kwa sababu kutakuwa na chakula. Nabii wa Ishara Tanzania ni mkarimu kweli kweli, ameona andae na chakula hapa kwa ajili yako ili uweze kusikiliza neno na kuweze kufunguliwa kwa uzuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo nipende kukuambia kwamba alika jirani, rafiki, uweze kufika naye mahali hapa, kwa sababu mambo yatakuwa ni mazuri, mambo yatakuwa ni moto. Amen, amen.
Labda zaidi kabisa tuwajulishe ya kwamba kuna maombi maalum kwa ajili ya wachangiaji waliochangia jengo hili kuweza kujengwa mpaka kufikia hapa.
Amen.
Kuna maombi maalum na wao watakuwa na kipindi katika ratiba maalum ambacho wataitwa kwa ajili ya kuja, wanaitwa kamati ya ujenzi wa ukumbi wa maombezi ya Lango la Baraka.
Amen. Yes. Baraka Mbezi kwa Hakimu.
Kamati hiyo mwenyekiti wao ni nabii mwenyewe. Kwa sababu mimi na mimi ni mtumishi katikati ya mataifa na nipo namtumikia Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu ndio mkuu, ndio bosi wetu.
Amen.
Mimi nitakuwa pamoja nao nikiwa kama mwenyekiti wa maandalizi ya kamati. Ni kweli hatutakuwa sote kwa sababu watoto walioshiriki katika ujenzi huo wengine wako Marekani, wengine wako Sweden.
Amen.
Hivi ninavyozungumza wameshiriki katika kujenga, lakini mlioko Dar es Salaam mnaweza kuwawakilisha wenzenu walioko mikoani, walioko kule Mbeya, walioko kule Zanzibar, walioko kule Iringa, walioko kule Mwanza, walioko Tanga, walioko maeneo mbalimbali ambao walishiriki kuchangia jengo hili kujengwa.
Yes.
Hata hivyo bado tunapokea michango kwa sababu kama unavyoona kuna mapungufu kidogo ambayo bado yanaendelea. Ukumbi huu tuna maboresho mengi sana ambapo yanataka yafanyike kwa sababu ni ukumbi wa kimataifa wa urushaji wa matangazo ya kinabii moja kwa moja. Kwa sababu hiyo niseme tu kwamba tunahitaji pia uendelee kuleta michango yako, tukubariki katika mchango huo. Na kesho njoo na sadaka yako nzuri kwa ajili ya kwenda kushikamana na nabii wa ishara Tanzania ambaye niko hapa ili kwamba niweze kutamka neno. Nitakapotamka neno maalum kwa baraka za miaka wale waliochangia, na wewe uwemo kati yao. Na labda kama una neno la kuaga, mtangazaji wa ofisi ya Lango la Baraka.
Amen. Amen. Hapo hapo kuna wengine huwa wanajiuliza pengine nitafikaje na namba za simu ikiwa sina. Namba zetu za simu ni 0715 64 51 50, au nirudie kusema kwamba ni 0715 64 51 50.
Ndio.
Basi Mungu akubariki sana. Unaweza kupiga hiyo namba masaa yoyote yale na utaweza kuelekezwa mpaka kufika hapa ambapo Lango la Baraka Mbezi kwa Hakimu linapatikana. Mambo ni mazuri kweli kweli. Ni mimi mtangazaji wako Rebecca Israel kutokea Lango la Baraka, Tanga City.
Amen.
Amen.
Moja kwa moja kama jinsi ambavyo umesikia, na huu ndio ukumbi wetu na ile ndio madhabahu kadi ambavyo imepangwa. Unaweza ukaona pale imepangwa kinabii sana. Ina taa saba zinazowakilisha malaika saba. Unaweza ukaona pale taa zile ziko saba zinawakilisha malaika saba pale katika madhabahu ya Mungu, lakini pia kuna taa nne zikiwakilisha wenye uhai wa nne wanaosimama mbele ya madhabahu ya Mungu. Unaweza ukaona kule kuna taa nne ziko chini pale ya ule ukuta wa madhabahu, pana taa nne zinawaka sana, zinawaka sana kama unavyoona zinaangaza. Na ukumbi wetu ni mzuri, unapendeza, ni mkubwa, umejaa furaha, ukisubiri kesho watu kumiminika. Viti vitajazwa hapa asubuhi, na Mungu akubariki kadri ambavyo utakwenda kushirikiana nasi katika uzinduzi huu hapa Mbezi kwa Hakimu, Dar es Salaam. Namba za simu kama ulivyotajiwa na mtangazaji ni 0715 64 51 50. Moja kwa moja utafika katika ukumbi huu wa kinabii unaofanya mambo makubwa katika nchi, kutabiri mambo ya kimataifa. Kama ulivyosikia, nabii nyingi sana za mwaka huu zimetimia. Tazama unabii uliotabiriwa kwa kinywa hiki mwezi ule uliopita kwa habari ya ajali za ndege na ndege ikaanguka kule Bukoba. Lakini angalia unabii wa mwezi huu, habari ya mafuriko ambayo imetabiriwa tarehe 2. Nilitoa tarehe 2 unabii, na unadhani unaangalia Kongo jinsi ambavyo watu wamefariki zaidi ya 100 wamefariki kwenye mafuriko. Ni madhabahu pekee Tanzania, narudia, ni madhabahu pekee Tanzania ambayo ikinena neno kuhusu taifa ama mataifa, neno hilo halidondoki. Sasa imekuja moja kwa moja Dar es Salaam. Tutapokea wageni wote wa kimataifa sasa Dar es Salaam, sio Tanga tena. Tanga watakwenda watu kwa ajili ya kwenda kumtukuza Mungu na kupokea unabii kwa Junior Prophet, lakini kutoka mataifa mbalimbali unapotaka kukutana na nabii wa ishara Tanzania ni hapa hapa Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa, wageni mbalimbali ambao mtafika. Ufunguzi wetu utasimamiwa na askofu mkuu kabisa wa anayeheshimiwa sana wa kanisa la Ninth Gospel Assembly, moja kwa moja kutoka kule Mabibo, Dar es Salaam. Atawasili hapa na maaskofu wa jimbo la Dar es Salaam Ninth Gospel Assembly watakuwepo hapa na maaskofu wengine marafiki, mitume na manabii wameahidi kufika na watafika. Nimefurahi sana kupata ushirikiano wote, mbarikiwe, na tunakwenda kupumzika tayari kwa ajili ya kuwapokea hiyo siku ya kesho asubuhi na mapema. Bye, na tuendelee kuombea tukio hili la uzinduzi. Kwa heri.